Kutokana na haya mambo yote ya Gen Z na mambo ya abductions na Muturi, ukweli ni kwamba NIS imewekwa katikati. Kama ukweli tuko na sheria Kenya, Noordin Haji anapaswa kuwa ameitwa na DCI, he is not above the law, aandike statement. Tuanze hapo, kwa sababu alipigiwa simu na akasema within 1 hour kijana wako, this alleged is alleged, hatujui, lakini ni vile statement ilikuwa Kutoka kwa Muturi.
kutoka kwa Muturi.
Kama ni ukweli, then Noordin Haji anapaswa kuwa ameandika statement kwa polisi, aeleze ni nini anajua. Inawezekana kuwa ajui, inawezekana kuwa it is a system outside the constitutional security agencies, hatujui. Na kama ni ukweli, inaweza kuwa ni outside the constitutional mandated security agencies. Ni kazi ya NIS tena kutuambia, kwa sababu ndio wajasusi. Kwa hivyo it starts and stops with the president, who is the consumer of intelligence, and two, the supplier of the intelligence. They should tell us, they should address the nation. Because wakati rais alisema hii kitu nitakomesha, hiyo ni ishara tosha ya kwamba ni ukweli iko na nitasimamisha. Na niulize rais,